Bwana Yesu asifiwe. Napenda niongee nawe kwamba Mungu anatupenda watu wote. Nataka nikwambie ndugu yangu, maisha yanayokuwepo nayo ni ya muda kitambo tu. Lazima watu tujue kumpa Mungu maisha yetu ili njia zetu zisiwe mbaya. Tupendeze Mungu aliye juu mbinguni. Ndugu yangu, utaishi kwenye dhambi mpaka lini? Kama maandiko anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, hamjui ya kuwa wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu, wala washerati, msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wazinzi, wachawi, waongo, watukanao, walawiti, wafilaji, wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Na watu wote wanaofanya mambo kama hayo, iwe ni kuvuta bangi, iwe ni madawa ya kulevya, na kuambia kwamba kama tujakubali kuacha dhambi, tukaamua kuishi kwenye dhambi na kuona ndio sehemu ya maisha, ndugu yangu, tutaishia vibaya, mwisho wetu utakuwa mbaya. Lakini tukikubali kuachana dhambi, tukamrudia Mungu katika njia iliyonyoka, basi mwisho wetu utakuwa mwema, maana hata maandiko yanasema Mungu anachukia kufa kwa mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo mimi na wewe tunapaswa tuokoke, tumche Mungu aliumba mbingu na nchi. Nataka nikwambie ndugu yangu, nyakati za kumpa Mungu ni sasa, hujui ya kesho. Ndugu yangu, nakushauri tuokoke, tumche Mungu, tumrudie Mungu. Tangu tumefanya dhambi hakuna tulichokipata cha faida zaidi ya kuchafua miili yetu, zaidi ya kujifedhesha na kujiaibisha. Yesu yupo kwa ajili ya sisi wote. Tumpe Mungu maisha yetu ili majina yetu yafutwe kwenye kitabu cha hukumu, majina yetu yaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Mungu akubariki sana. Kama uko tayari kuokoka, nifuatishe. Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi mwenye dhambi, natambua kuwa nimefanya dhambi kwa makusudi, nimefanya dhambi kwa bahati mbaya. Mungu, ninaomba unirehemu, nimekuja kwako, uyafute makosa yangu, ulifute dhambi zangu kwa damu yako Yesu. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kitabu cha uzima. E Mungu, nikumbuke katika ufalme wako utakapokuja. Bwana Yesu, nahitaji pia unipe nguvu ya kushinda ulimwengu kama wewe ulivyoweza kushinda ulimwengu. Ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tuseme wote amen. Hongera kwa kuokoka. Nenda makanisa ya kiroho, upewe taratibu ya kuzaliwa kwa maji pia. Ukabatizwe, na ukishabatizwa maana yake utapewa ubatizo aina mbili, utabatizwa ubatizo wa maji na pia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana. Madamu unaishi, una afya njema, basi Yesu hakukataa kubatizwa, akasema Yohana, naomba nibatize ili nitimize haki yote. Kuna vitu vingine inabidi tutimize tu haki ya Mungu. Mtu wa Mungu, nikutakie siku njema. Kwaheri sana. Mungu akubariki sana. Na ukitaka labda kunipigia simu kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya kitu kingine, kuomba maombi, piga simu namba 0788 95 31 51, 0788 95 31 51. Karibu sana mtu wa Mungu. Pia usiache maombi ya kufunga. Ukishaokoka kubali maombi ya kufunga na kuomba, mtu wa Mungu, ili uwe na nguvu ya kiroho. Kubali maombi ya kufunga na kuomba. Unaanza kuanzia maombi masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka saa 12 unakuwa hujala kama wanavyofanya wenzetu wale wengine. Basi fanya hivyo maombi, jizoeshe kufanya maombi ya kufunga, ndivyo utakavyoweza kuona ndani ya moyo wako kunazaliwa nguvu kubwa ya kuweza kushinda ulimwengu. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Amen. Bye bye.